Ujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na wakati huu tuelekee tena huko Afrika Mashariki tukiangazia mgogoro uliopo huko Goma. Lakini taarifa wakati huu ni kwamba jeshi la Kongo lililopo kwenye mlima Goma limevurumisha makombora kuelekea kwenye ardhi ya Rwanda. Ikumbukwe kwamba Kongo imeishutumu Rwanda kwamba ina wafadhili M23 ambao wameuteka mji wa Goma hadi wakati huu, kama taarifa ambavyo imetolewa na waasi hao wa M23. Lakini kilichotokea wakati huu ni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuamua kuvurumisha makombora kuelekea kwenye ardhi ya watu wa Rwanda. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Rwanda Ronald Rwivanga, amesema raia watano wa Rwanda wameuawa na wengine 25 wamejeruhiwa vibaya katika mji wa Rubavu huko Gisenyi, eneo linalopakana na Kongo. Hata hivyo, hali ya usalama kati ya Kongo na Rwanda inazidi kuwa mbaya kila kukicha kutokana na msuguano uliopo baina ya Rwanda pamoja na Kongo. Kwa kile ambacho Kongo inathibitisha, Rwanda ina wafadhili M23 ambao wamekuwa ni wahalifu kwa muda mrefu ndani ya jamhuri hiyo ya kidemokrasia ya watu wa Kongo. Hata hivyo, Kongo imethibitisha uwepo wa jeshi la Rwanda katika maeneo ya Goma na ndio sababu ya kuvurumisha makombora yao hadi katika ardhi ya Rwanda. Serikali hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha hivi leo uwepo wa jeshi la Rwanda huko Goma, ambapo waasi wa M23 wamedai kuteka mji huo. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema vikosi vya DRC vinapambana kuzuia janga na mauaji, huku akitoa wito kwa wakazi wa Goma kusalia majumbani mwao na kutojihusisha na vitendo vya uhalifu wa mali na uporaji. Mapema leo waasi wa M23 wameingia katikati mwa mji ambapo hali bado ni tete, huku maelfu ya wafungwa wakiarifiwa kutoroka katika gereza moja huko Goma. Kutokana na hali hii inayotokea huko Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na uhusiano mbaya kati ya Kongo na Rwanda miongoni mwa mataifa ya Afrika ya Mashariki, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amelaani uvamizi wa M23 huko Goma, akisema barani Afrika katika eneo la maziwa makuu mapigano yanapamba moto. Wakati Goma inajiandaa kutekwa, Ufaransa inadhihirisha mshikamano wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuheshimiwa kwa eneo lake. Ufaransa inalaani vikali mashambulizi yanayoongozwa na M23 yanayoungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda, vikosi ambavyo vimesababisha vifo vya walinda amani 6 huku maelfu ya raia wakiyahama makazi yao. Ni lazima mapigano yasitishwe na mazungumzo yaanzishwe tena, alisema Jean-Noel Barrot, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa. Juhudi za kimataifa na kikanda za kutafutia suluhu mzozo huo bado zinaendelea. Siku ya jana Jumatatu, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliujadili mzozo huo, huku mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ukitarajiwa kufanyika siku ya Jumatano kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanatatua mzozo huo, lakini pia na kutengeneza mazingira ya kuhakikisha Afrika Mashariki inaishi kwa amani. Mara kadhaa wanajeshi kutoka katika Afrika Mashariki walienda nchini Kongo kwa ajili ya kulinda amani, na ni wanajeshi kutoka nchini Tanzania, kutoka nchini Kenya, lakini pia na hata Sudan pamoja na Uganda. Mara kadhaa wamekuwa wakielekea huko nchini Kongo kwa ajili tu ya kulinda amani, lakini wakati huu wapo wanajeshi pia kutoka Umoja wa Mataifa, lakini pia kutoka ukanda wa SADC na wanajeshi wa kitaifa wa nchini Kongo ambao wanaendelea na ulinzi wa amani katika eneo hilo. Lakini bado M23 wamekuwa ni gumzo na wamekuwa wakifanya mashambulizi mazito ndani ya maeneo mbalimbali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la Goma. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, hasa katika kipindi hiki ambacho jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo lipo katika milima ya Goma limeamua kuvurumisha makombora hadi katika ardhi ya Rwanda. Ni nini ambacho Paul Kagame, rais wa Rwanda, ataamuru kutokana na hali hii? Tutakuja kukujuza baada ya kile atakachoamua kufanya. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.